Wale wote mko YouTube. Unaweza kuwa hapa wewe ni dada, umeachwa na boyfriend. Unaweza kuwa ni ndugu, umewachwa na girlfriend. Unasikia ya kwamba nguvu imekuishia. Wacha nikwambie neno la leo, nataka nikuhubirie kuhusu kujitia nguvu katika Bwana. Kuna mambo umeyatafuta kwa mwaka hayajatimia, na kuomba jitie nguvu katika Bwana. Jitie nguvu katika Bwana. Praise the name of the Lord. Nataka ninenee mtu ya kwamba jitie nguvu katika Bwana. Na wale watu hamjachukua badges zenyu za Top Fan, muokote, ziko hapo. Mwambie Kenyan Girl aonyeshe vile mtachukua hizo badges za Top Fan. Kama Mukamashi ni Top Fan, Shiko Njoroge ni Top Fan, Kenyan Girl ni Top Fan, eh? Watu wengi ni Top Fan. Kujitia nguvu katika Bwana. Amen. Christine Hanson, hata wewe ni Top Fan. Kujitia nguvu katika Bwana. Na ninaponena hivi pia mimi nataka neno lininenee. Nataka neno hili linitie nguvu katika Bwana. Hatuishi sababu ya mambo mengi. Kuna wakati ambapo vita inakuwa kali sana. Vita inatushukia. Unafika mahali unahisi ya kwamba siendelei. Ni heri Bwana unikujie, ni heri Bwana unimalize, ni heri Baba niende pamoja na wewe. Lakini sauti inatoka inakwambia hapana, jitie nguvu katika Bwana, maana mimi ni Mungu ambaye ninakuelewa. There is power. There is power in the blood of Jesus. Haijalishi vita inakuwa namna gani. Maandiko inasema 41 Isaya mstari wake wa 10. Inasema ya kwamba Isaya 41 mstari wa 10, the Bible is telling me very clearly ya kwamba usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Haleluya. Ndio tunaishiwa na nguvu, lakini kinachotutia nguvu na kinatupa nguvu ya kuendelea na tunakuwa na nguvu kabisa na kabisa, wanaotarajia tukufe wanangoja, wanangoja, ni sababu Baba yuko pamoja nasi. Na hakuna kitu cha maana, hakuna kitu cha nguvu kama mwanamke aliyeshika mimba accidentally. Alikunywa madawa za kupanga uzazi, lakini akakuja all of a sudden akabeba mimba accidentally. Mzee alikuwa amekwambia sitaki maneno ya mtoto. Unaenda unamwambia sasa, mimi unajua nimeanza kutapika. Nimeanza kutapika. Ninaanza kusikia kishurishuri. Ninaanza kusikia mambo ambayo si ya kawaida. Praise the name of the Lord. Nimeanza kusikia mambo ambayo si ya kawaida. Hallelujah. All of a sudden, mzee anakuambia kwani uko na mimba? Hebu shika hizi pesa. Alikuwa amekwambia hakuna za kiatu. Anaogopa mpaka mimba. Alikuwa amekwambia hakuna za kushukwa. Shika hizi pesa uende upimwe kama ni mimba. Unaenda unapimwa. Unarudi. Unarudi unamwambia sasa unajua result ndiyo hii. Inasema niko mjamzito. Na ule mtoto mwingine ako mwaka. Ukifikiri mzee atapiga makelele, anakukumbatia, anakuambia mme wangu, mke wangu, ndio najua uko na mimba na hatukuwa tunatarajia mtoto, lakini jitie nguvu sababu mimi niko pamoja na wewe. Amen. Hata wakati wa mama wengine wanapiga mdomo kwa barabara, mama anatembea akiwa shujaa, maana mwenye mimba amemtia nguvu. Anapotembea anatembea akijua ni ya kwamba nyinyi ni kupayuka mnapayuka, ni kuongea mnaongea, ni kelele mnapiga, mnanena mambo haiwahusu. Mimba sio yenu, ni yangu. Mtoto si zai nilete kwenu, ni wangu. Wacheni mehemehe. Hivyo ndivyo katika ufalme wa Mungu ilivyo. Unafikiri ni mara ngapi tungekufa moyo? Ni mara ngapi tungekufa moyo? Ni mara ngapi tungekata tamaa?
Ni mara ngapi tumekosa mwelekeo, lakini John Lemaina, tunafika mahali Bwana anatuambia ya kwamba ninajua kusengenywa kwako, ninajua umetumiwa na watu, ninajua umenyang'anywa, ninajua umewachwa, ninajua umetupwa, ninajua umekuwa na boyfriend kibao, umekuwa na girlfriend kibao. Nataka nikwambie, jitie nguvu katika Bwana, Sophie Kamboi, maana hii ndiyo sababu nimesimama kwako. Nimekuja kukuambia ya kwamba katika mawimbi, katika kutukanwa, katika kuachwa, katika madharau, nimekuja nikutie nguvu, nimekuja nikuoshe, nimekuja nikutakaze. Jitie nguvu katika Bwana. Amen. Dunia tunayoishi haitaki makasiriko, inataka uhusiano mwema na Mungu. Mtu akikutukana wewe muonyeshe haujali, wewe cheka tu. Mwambie umeniambia hivyo, hey, ni sawa sawa. Kile ambacho ninajua nitajitia nguvu katika Bwana. Mme wako anapogeuka, anakuwa hataki kukusaidia, anageuka ndoa yako, anageuka watoto wako, anakuambia watoto hawa hata sio wako. Mwambie ni sawa mume, mimi kitu ninajua ni ya kwamba kuna nguvu, kuna Mungu anitiae nguvu, kuna Mungu anipeae nguvu katika hali ya kufinyika kwangu. Jitie nguvu katika Bwana. Can somebody say amen? Hallelujah. Kuna mtu ambaye anasaidika. Kuna mtu ambaye anasaidika. Jitie nguvu katika Bwana. Usipojitia nguvu, wapendwa, kuna shida. Kenyan girl, wakati unaachwa na boyfriend unaanza kulia, kuna shida. Jitie nguvu, maana tutakaponenda kutoa dawari, wakati tutaenda Katanga tukiwa na ng'ombe na mbuzi na magari makubwa makubwa yasimame katika malango ya kwenu, hakika sababu atajua mahali. Hakuna mtu hukufuata kama adui yako. Acha nikwambie, hakuna mtu hukufuata kama adui yako. Ni yeye anafuata status zako za WhatsApp, aone umeshukwa namna gani, aone ulihamia wapi, aone unaendelea wapi. Hakuna mtu hukufuata kama ex boyfriend ama ex girlfriend. Wanakufuata mpaka ukioa. Haya, njigua Wanjiru ni ahikire i maikaranagia atia na muthuri wake? Wenda kumenya uikarage kuo, nataka kujua uthie uikarage kuo. Andũ aingĩ me ũrimũ mũingĩ mũno, kanua kanua tu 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 tu. Prrrr. They follow you if you don't know. Hakuna watu hukufuata kama adui yako. Lili Wanjiku, Sophie Kaboi, nona muthuri uria warĩ waku ũcio mwagire nake twana nginya ũmũthĩ akũrũmagĩrĩra mũno, na nginya namba ciaku ndũngĩmenya kũrĩa arutaga, hauwezi jua. Ũmũblokaga, ugacenjia nginya marĩtwa, unabadilisha mpaka majina WhatsApp, unabadilisha mpaka kila kitu. Haujui hilo limutu linatoa wapi namba yako. Utaona tu siku moja umekaa kwa nyumba, hai, wewe haujui ni nani, halijaweka mpaka linaweka profile picture ya katoto ama ya mpira ama ya simba, linaweka ya simba likuonyeshe mimi ni simba ni gurumae. Sababu Mungu alikutia nguvu, haukuisha wakati ulitarajiwa uishe, haukuangamia wakati ulitarajiwa kuangamia. Hata wengine mko hapa, wacha hivyo tunasema mnafuatanga your ex every now and then. Hata tukitoka hapa unaenda kufuata ile profile amechange na status. Kwanza akienda tu aweke status ya gari kubwa, kuna mahali alipiga gari, hata pengine walikuwa kwa uwanja ama kwa showroom, akapiga gari akaweka, aweke hiyo profile picture, hiyo kitu haulali. Wacha nikwambie, jitie nguvu katika Bwana. Hiyo kushughulika na mambo ya wenyewe utakufa mapema sana. Tondu ni ukura irora ciana, ni gwiciragia maundu ma mundu utagwiciragia. Najua hamtaki ukweli, na lakini mimi nitasema. Hiyo ni kweli na nitasema. Nataka nikwambie leo, hakuna mtu hukufuata kama adui yako. Wanafuatanga ndiposa waandike magazeti. Wanapoangalia vile umeendelea. Unajua ni kwa nini wanakufuata namna hiyo? Sababu wanaogopa usije ukawapita. They fear. And that's why unapata ya kwamba mna resemble. Sio kuresemble. Ni akisikia uliweka kaduka ka M-Pesa, afadhali auze shamba aweke kaduka ka M-Pesa. Usimuache wala asikuache. Wacha nikwambie, leo ni ile siku ya kuambiana ukweli, ni kujitia nguvu katika Bwana. Ile maisha mtakaoacha Ya kuona fulani ameshukwa nywele, haujui kama ako na sponsor. Wewe mzee wako utaki alale, si uende unyoe kama una pesa ya kushukwa? Unajitia stress. Tindi ũkĩrũmagĩrĩra your ex na nĩ mwatiganire na ũkĩmũreke ngwĩre ndũngĩconoka ndangari ĩno rĩrĩa ngona ũnũmĩrĩire we ka tũcemanie nawe nĩ ũkandambũra ndũngĩconoka nĩguo hihagia ũru nginya wĩ toro ũng'orotaga ũgĩcenjagia na ngia nĩkĩ kĩandĩte ngĩũka gwaku ndũngĩconoka. Rĩu we mũndũ thaa cigana mũndũ ũmwe ũtangĩgũra nginya hurumbarũ ti kĩrĩa kĩnene gũkũ gwaku nĩ gĩciko kwenda ndigithia kenyume nyone ũkahikia ũrĩ ndathiĩ kwanza nyambe njoe iratũ ngũtigĩte rĩu nĩ ndathiĩ tindi ũgĩtĩĩa na gĩtĩ kĩa ngũnjo ndũrĩ kĩndũ wĩnakĩo nĩ mĩbuto ĩrĩ nginya thuruarĩ cia thĩiniĩ wĩ ĩmwe ndiũkwenda thiĩ ngiuga ndiũkwenda nyanĩrĩre njuge wĩ thuruarĩ ĩmwe. Aca kira tiga ndagũthaitha tu ririkana maũndũ marĩa twanekana tiga kwanĩrĩra ndagũthaitha tiga kũnjambia kũrĩ andũ a itũũra atĩ ndĩ thuruarĩ ĩmwe ya thĩiniĩ tiga kũnjambia rĩu thiri cia thuruarĩ cia thĩiniĩ rĩ na kũhĩtania gwitũ rĩ guokanĩra nduka nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũthuri mũndũrũme amenyekete thiri yake nĩ ĩrĩkũ akĩrĩ kũmũcontrol na remote ũguo na remote kũmũcontrol nginya wona mũndũ ũcio arũgama ũguo mũtumia ũcio arũgama handũ na nĩ macaka itũũra-inĩ wĩ kũu andũ amwe gũkũ ngĩmo ũkainama ũguo ũgetua nĩ kĩndũ kĩagwa ũgetua nĩ kĩndũ ũretha thĩ tondũ ũraigua kangĩgũtararia. Ni kwa nini unamfuata? Ũmũrũmagĩrĩra nĩkĩ? Tindaga ũkĩũrĩrĩria ndeto ciake ũhũraga thimũ nginya gĩcagi na nĩ wathire Ngai agĩkũrathima wĩ Amerika wĩ Saudi Arabia wĩ kũ tinda wahũrĩra mamu wanyu thimũ kana sister yaku no nginya ũmũrie nĩwonaga kamana kũu no arorũra we ti kũrũra thikũ ici agĩte indo Ngai ti indo no anga araiya. Amen. Wachana na stress, jitie nguvu katika Bwana na usiogope. Jitie nguvu katika Bwana. You know, a lot of people wanataka tuongee uongo na hautaki nikwambie ukweli sababu utaguzwa, na sababu najua mko hapa munafuatanga your former friends. Stop following them. Wacha kuwafuatafuata, unawafuata ndiposa ufanye nini? Mamake John, tutigane na mũndũ ũcio. Ndĩndagũciarithirie John, tigana nake, we tindĩka, endelea na maisha. Jitie nguvu katika Bwana na usiogope kuanzia upya katika safari hii. Usiogope kuanzia upya katika mambo tuyafanyayo. Usiogope kuwa ya kwamba umetupwa na mtu unataka kumfuata kudidimia. Jitie nguvu katika Bwana. Amen. And that's why unapatanga huyo mtu anajua mambo yako, anajua mambo yako yote. Juu mnakuanga na kitu moja in common, unamfuata anakufuata, hamwezi endelea sababu akili zenu shetani alizifunga katika kitu kimoja. Shetani alizifunga katika kitu kimoja. Jina la Bwana litukuzwe. Mpaka inafika to an extent unafungua akaunti bonoko, Kenyan girl, unafungua akaunti bonoko, una upload for one month, una request marafiki na una request huyo jamaa. Una request huyo jamaa request, alafu una upload picha za maua. Hakuna mahali uta upload kitu yako, unamtumia friend request ndiposa umfuate ile mambo anapost kwenye Facebook na inbox, unaenda unamchatisha ndiposa ujue mwelekeo yake ni gani. I know you and the Holy Spirit is warning you. Kama unataka kuendelea, hauwezi ukaendelea akili zako zikiwa zimefungwa mahali pengine. Ni lazima akili zako zifunguliwe, na zitakapofunguliwa, jitie nguvu katika Bwana, utaweza kuendelea katika safari, utaweza kuendelea katika wokovu, utaweza kuendelea katika njia za ukweli. Tiga gwakanagwo ngoro koca waigua nĩ arahikanirie, nĩ arahikirie mwega gũgũkĩra, mwerũ gũgũkĩra, rĩu ũcio mwerũ ũkamũrumaga.
Ngai nĩ ũngĩaragire, nĩ ũngĩaragire. Nginya ũkagega, nginya ũkagĩa mĩkũnjo ũthiũ tene. Eh? Nona mĩkũnjo ĩno ũkagĩa mĩkũnjo tene. Nĩ wĩika nĩ ũngĩaragire. Hebu tusome Biblia, nikuhubirie neno. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia. Katika hali ya kufinywa, katika hali ya kukataliwa, nitakutia nguvu katika Bwana. Niki kĩngĩ mwendaga? Sasa mwenye aliniambia mimi ninanuka supu, kaniambia nanuka supu wakati nilikuwa nimeweka kazi ya kuuza supu. Saa hii ninauzanga supu. Na unapata mtu bado hajawahi kuolewa, ananifuataga ati anafikiri Pastor Kiongo anaweza kwenda kumuoa. Oh. Niĩ ndingĩhota atumia erĩ kaba kwaria mani. Niĩ hakwa ndingĩhota. Ndingĩhota atumia erĩ. Ke njikare na ũyũ. Sasa Mungu amesema vizuri, atakutia nguvu. Wewe unataka kitu gani ingine? Unataka what else do you need? Nitakutia nguvu, asema Bwana. Watu wengi kile ambacho kimetufunga, tumekaa in denial, sababu tumekataa kuamini ya kwamba na kutarajia maneno ambayo yameandikwa katika Biblia. Maandiko inakwambia usiogope, jitie nguvu. Hautaki. Hautaki. Hiyo tabia ni lazima ikome. Hiyo tabia ni lazima iishe. Letegwire, kama unataka kuendelea with a bright future, kama unataka kuona mwangaza mbele, kama unataka kuona baraka mbele, furahia ndoa za hiyo watu, furahia ndoa ya your ex, furahia, furahia maisha yake. Wacha kumfuatafuata, wacha kuweka vikwazo, wacha kuweka laana ambayo inapotelea kwa upepo. Wachana nayo. Furahia baraka yake, furahia maisha yake, jitie nguvu katika Bwana. Amesema atakutia nguvu na kuambia utatoboa katika maisha haya. Maisha hayataki makasiriko. We have got a very few numbers day. Our days are numbered. They are numbered. Wacha makasiriko, wacha fitina, wacha kiburi, wacha kuonanga tu. Eh? Wacha kuonanga tu makosa ya wale wengine. Wacha kuona. There is no one who is perfect, even me pastor. Hata askofu, hata nani, hakuna mtu perfect. Wachanga tu kuona shida za wale watu wengine. Washanga na hiyo maisha. Toka katika hiyo denial. Watu wengi hapa Roho ananisaidia. Mumekuwa mkifuatafuata mambo na hayo mambo ndio yamekosa, yamewafunga, mumekosa kuendelea. True or false? Ulienda mkalala na mtu, siku siku ulishikwa. Ulienda mkalala na yeye mkasherehekea mkiwa wangapi? Mkasherehekea na yeye Kasarani Stadium bila rifari. Mkasherehekea Kasarani Stadium bila rifari. Mkasherehekea wawili, mkasherehekea. Sasa the following day akakataa kukuongelesha, bado umeweka makasiriko. Makasiriko ni ya nini? Ondoka, si ni wewe ulijipeleka? Toa makasiriko ndiposa uweze kuendelea. Toa makasiriko. Hautakangi kumuona na mwanamke. Ndua hautakangi. Ndangĩnjĩka ũguo na ndige. Ũgwĩka atĩa na watigirwo? Ndũtigĩke, watigwo tigĩka. Nĩ werĩte Ngai ndathiĩ kuo gũkoma. Ũratinda ũkĩra Ngai mateithia Ngai, mũndũ ũcio ndakae kũndiga ithe witũ, ndoka mbere yaku ngĩnyingiraga o ta ũrĩa thwariga ĩnyingiraga yonete itarara. Ngai wakwa ndakũthaitha ũndeithie, mũndũrũme ũcio ndakandige, nĩaramenyire mwĩrĩ wakwa nginya thĩiniĩ biũ ũrĩa ũhana. Nĩwerĩte Ngai rĩu Ngai ndeithie ndatwara mwĩrĩ. Nĩwerĩte Ngai? Ndũtigage kũrutithia Ngai wĩra wa ũpagani. Twambage wĩre Ngai. Kamba ũkera Ngai ũkena, Mwathani nĩndagũthaitha. Rĩu ndathiĩ gwĩka mau. Na nĩnjũĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ndathiĩ Ngai, ndathiĩ gĩthĩnjĩro. Ngai angĩkorwo nĩ wendi waku thiĩ gĩthĩnjĩro Ngai ndeithia. Okorwo ti wendi waku Mwathani, kũndũ kũu ndigakinye. Ngai ngari ĩrothũkĩra bara. Ũkakwĩra Ngai I, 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 i. Ukakwĩra Ngai i, i, i. Ngai he maũndũ atathikagĩrĩria morimũ. Ũrathire ũragũrĩrwo ihũa Valentine, ihũa rĩrauma mwĩrĩ, ihũa rĩrauma mwĩrĩ. Rĩu wĩnarĩo ihu na ndũramenya, no niĩ nĩnjũĩ wĩnarĩo, roho nĩyo ĩrĩho. Mimba iko saa hii imebeba, iko ndani, kamutu kameanza kuundika kwa tumbo. Ngoja miezi 3 ifike uanze kutapika, kutapika, kutapika. Hapo ndio utasema Mwathani mũndũrũme ũcio ndakanone wega mũtũrĩre-inĩ wake, arotunonete nduma. Nĩ gũtwarwo watwarĩtwo kana nĩwe wetwarĩte? Jitie nguvu katika Bwana, wacha makasiriko, simama na utakatifu. Na by the way, kama ungekuwa kwa utakatifu, mambo haya hayangekupata. Kama ungekuwa kwa utakatifu, ungeenda namna gani kutenda dhambi? Ungeenda saa ngapi kutenda najisi? Ungeenda saa ngapi kutenda yale ambayo hayafai? How? When could you go? Maandiko inasema hivi tunapoendelea na Biblia. Ni tamu sana maandiko ya leo. Maandiko inasema ya kwamba tazama wote wali tazama nitakusaidia nami nitakushika. Sikuwa nimemaliza B. Nitakutia maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Anasema namna hiyo Mungu. Hata wakati ambapo umewachwa na hiyo mtu, wakati umefutwa kazi, wakati umeona giza kukiwa mchana, wakati ya mambo yako hayaendeki, anasema nitakushika na mkono wangu wa kuume. Na mwaka huu sijui tumesoma mara ngapi kuhusu kushikwa na mkono. Susan Waboro, tumesoma mara ngapi kuhusu kushikwa na mkono? Maana mimi Mungu wako nitakushika hata wakati umeachwa, wakati umefinywa. God is the only. Mungu ni yeye atabaki na wewe. Uachwe abaki na wewe. Watu wakuongee atabaki na wewe. Wakusengenye atabaki na wewe. Wakunyang'anye atabaki na wewe. Ugonjeke atabaki na wewe. Uachiwe watoto atabaki na wewe. Uachwe na mume atabaki na wewe. Uachwe na mke ataachwa na wewe. Watu wenyu wakukatae ataachwa na wewe. Biashara ianguke ataachwa na wewe. Uko na pesa ako na wewe. Hauna ako na wewe. Uko na nguvu ako na wewe. Hauna afya ako na wewe. Watu wengi wanamaliza na wewe ukiwekwa ndani ya kaburi, lakini yeye mpaka hapo kwa kaburi bado anatembea tembea. Tarumbeta ikipulishwa anakuambia ndugu, amka, wakati umefika. Na isipofika pale katika kiama atatupata, tutapatana na yeye. Ni alisema nimeenda kuandalia mahali, na isingekuwa vile ningeshawajuliza kitambo. Unajisumbua kwa nini? Why do you stress yourself na mambo ambayo hayana profit? Why? Mnajitia stress kwa nini? Niki mwe stress, mnajitia stress, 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 stress. Pillar of Heart Worldwide Church. This is a great church. Kanisa la watu ambao generation of fire. Msirudi kusumbuliwa sumbuliwa na mambo madogo madogo. Hebu mtu aseme saidia baba. Sema saidia baba. Kindly say so. Maandiko inasema nitakushika na mkono wangu wa kuume. Kuna kitu cha dhamana kama kushikwa na mkono na Mungu, wapendwa. Kuna kitu cha dhamana kwanza wa kuume, si wa kushoto. That is the greatest thing. Na hiyo ndiyo kitu ambayo hunitia nguvu ninapoendelea na safari hii. Ninaendelea na safari bila kuogopa. Ngemenyaga ndina security. Somebody ambaye imagine ni yeye ananishika mkono, ananibeba wakati wa uzito, ananibeba, anapita nami katika giza, katika mabonde, katika uvuli wa kifo, anapita nami katika dhihaka na madharau, anapita nami. Na ndiposa leo amekuosha, amekupiga rangi, umerembeka, Waliokuacha wanakutamani. Unajua ni nini wanafuata ndani yako? Ni kile ambacho Mungu amekitia, ni kile ambacho Mungu amekifanya, ni kile ambacho Mungu amekuhukuru ndani yako. That's why they follow you, because wanaona ya kwamba umetiwa umaridadi vile haujawahi ona. Jackie Magaga, you getting this one? Mamake John, unaelewa hivi? Mukamashi, mukamashi. Hallelujah. Jifundishe kuoga unang'ara. Jifundishe kula unashiba. Nguo mzuri ikitokea huko na pesa nunua. Kiatu kizuri nunua. Shukwa vizuri, kama haushukwi nyoa. Weka earrings zile za round. Ndugu yangu simama, dada yangu simama, jitie nguvu katika Bwana. Amekushika na mkono wake. Why are you fearing? Daudi akasema ndiyo nimefinyika, ndiyo niko na matatizo, ndiyo niko na shida, nimefika Bezoari, mahali ambapo sina nguvu, lakini maandiko inasema naye akajitia nguvu ndani ya Yesu. Si tuko ndani ya Yesu? Penina Munyotha, tuko ndani ya Yesu, tuko ndani ya Injili. Iko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Yesu ninaburundi, niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu ninaburudika. Si tuburudike ndani ya Yesu. Hata wakati wa mashida, keep on smiling. Watasema that guy is ever smiling. Unajua ni kwa nini mahali ulifukuzwa wanakutafuta mpaka leo? Mama ya huyo kijana alikuwa amekuoa na kutafuta mpaka wa leo, kwa sababu katika hiyo ndoa wameletwa wanawake 50, hakuna aliyejitia nguvu katika Bwana kama wewe. Amen. Ulijitia nguvu. Shetani anapenda wale watu wako nyigira. Shetani anapenda wale watu wako nyiheka, wale wa sympathy seekers, wale wanatafuta sympathy. Ndiamenya gwĩka atĩa, niĩ ndietĩkagia Kamau no anjĩke ũguo, ndietĩkagia Njoroge. Niĩ ndingĩtiga mũciĩ njagĩte waiga Ngai. Shaitani endaga ũguo. Shaitani okaga mũkarĩra, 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 agatiga waimwo nĩ ngoro, agakwĩra rĩu thiĩ ũkeine. No andũ arĩa mokaga makauga nĩ ndaingatwo, ĩĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ndokire thĩ ĩno moko matheri na ngacoka moko matheri. Ngwĩrathĩra njuge atĩrĩrĩ, indo ciothe iheanagwo nĩwe. Rĩu Ngai nĩ ngwĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Mwathani. Mũciĩ ũyũ Ngai ndaũkorete ũtarĩ ona kĩ, ndatiga ndathimi kuo, ona ũrĩa ũgoka kuo aroagĩrĩrwo nĩ kuo, mũtumia ũrĩa ũkarehwo kuo aroagĩrĩrwo nĩ kuo, ũrĩmi ũcio ndĩrarĩmĩte aroũtwarithia na mbere. Rĩu nawe kĩrathimo kĩrĩa ũheanaga Ngai reke gĩtwarane na niĩ, ngwĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Mwathani, tuonanagĩre bara. We gĩthiĩ tuonanagĩrie bara, niĩ ndigwo nĩngũrera ciana ciakwa, wendo nĩ tuĩti wa mũndũ ũmwe, wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ. Hĩ, ndakwĩra mũgacemania nake wĩna Pajero. Atumia aya mutakutana na yeye Ndimere Mweni ukiwa ndani ya Haria. Mama wa Haria ndio huyo. Mama wa Haria ndio mamake John. Mamake John, mama wa Haria. Hey, Masejoro mama wa Haria. Ndimwere Mweni mama wa Haria. Amen. Rea Githinji mama wa Haria. Mutakutana na yeye. Na hapo ndipo watasema ni yeye ama sio yeye. Ni kama yeye, huyu ni yeye. Hapo ndipo watakapo liabudu jina la Bwana, kwa sababu ulijitia nguvu naye akakushika kwa mkono wake, naye atakutia nguvu. We have read the powerful words today. Tumesoma maneno yaliyo na nguvu sana. Eti nitakutia nguvu, maana mimi ndimi Bwana. Zaidi ya yote nitakushika kwa mkono wako wa kuume na nitakuongoza katika kila hali, katika kila jambo, katika mabonde nitapanda na wewe, katika mashimo nitaingia na wewe, milima yote tu pamoja, wakati wa gurumo tu pamoja, wakati wa radi za kila aina tu pamoja. Wapendwa, kwa nini tusijitie nguvu mbele ya Bwana? Shetani anagoja tu uanze kulia akusaidie kulia.
Akusaidie kulia. Alafu aordain mtu mwingine wa kukumaliza nguvu. Akuandikie message, akupigie simu, ndugetikire gutiga muthuri ucio, muonie nyoni ĩ kang'ethe, muonie nyoni ĩ kang'ethe muthuri ucio. Kana niwe tutumia turia twaragiria na kuria na banga. Ndugetikire, na niguo tukuite maiga maya kuma kianda. Maĩ maithinga nyũmba ĩno tũrambatagia na mũtũngi. Ndugetikire gũtiga indo ciaku nyina bũi. Nyina bũi kaĩ mũkĩgu nyina bũi. Twĩ nawe nyina bũi, ndugetikire. Ndugetikire nyina bũi. Kaba tũrũrũngane. Kaba tũnyitane twĩ kĩama. O ũrĩa tũthiaga wa nderendo, kaba tũnyitane. Ndugetikire gũtiga indo icio. Ndugetikire. Na hĩndĩ ĩyo karakwĩra ũguo ge gwako. Ge gwako. Ge gwako. Ge gwako. Jitie nguvu. Amekushika kwa mkono wake. Am I talking? Praise the name of the Lord. There is God in heaven. Anayesikia maombi, anatutendea, anatubariki, anatuinua. Wapendwa, nami nitakutia nguvu, nawe pia jitie nguvu katika Bwana. Jitie nguvu katika Bwana. Usifadhaike. Usifadhaike. Usifike mwisho wako. And that's why nilianzia kukuambia nguvu ndio wakati mwingine hutuishia, lakini sisi hatufanani na wao ambao hawamjui Mungu, ambao hawafahamu Mungu wetu. Tunajitia nguvu katika Bwana Yesu Ndirangu. Can somebody say amen? Aliyetushika na mkono alituambia hivyo kutoka tarehe 1 mwaka huu. From the first this year. Leo tena ametuambia hivyo. Na ni kwa nini mnakufa moyo? Ni kwa nini mnakata tamaa? Ni kwa nini matarajio yenu yanafika mwisho? Why? Pillar of Earth Worldwide Church. Why? And why? And why? And why? Why? Ile injili imewaharibu ni ya kuwekelewa mikono na miguu na kuwekwa kwa dramu ya mafuta. Hiyo ndio injili imewaharibu. Every now and then. Hautaki uambiwe ukweli kama ninaosema, unataka uwekwe kwa dramu ya mafuta. Te mafuta yatakurudisha kwako. Mafuta gani? Mafuta gani? Mafuta ndiyo yanafanya mandazi kuwa soft. Na hayo hayo mafuta ndiyo yanakausha gumu. Kama ndoa yako ilikaushwa na gumu, kama ndoa yako ilikaushwa, hata uwekwe ndani ya mafuta utaendelea kukauka. Jitie nguvu katika Bwana. Hii dunia usipojitia nguvu na ufahamu ya kwamba kuna mtu ambaye amekushika na mkono, utapata shida. Unyite na guoko njikarage nawe, ndikuĩire mũtĩ wakwa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, nwaigua na ndĩngwenda ngona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa thũ citangĩnyona, ũngĩona ũru no wewe nakwambia ũhithwo nĩwe. Amen. Akutie nguvu wakati umekaa katika mabawa yake. Akutie nguvu wakati umekaa chini ya uvuli wake. Akutie nguvu. Watakao kuona waliacha ukikufa, waliacha ukimalizika, walikuacha katika hali isiyofaa, watashangaa, watashangaa. Kuna Mungu ambaye tunamwabudu. Mchungaji Charles, ukiwa ndani ya Yesu hapana ogopa Bwana. Hebu tusome mstari wake wangapi? Tumesoma mstari wa 11, si ndio? Mstari wa 10. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Wale walioona hasira juu yako. Kuna watu waliona hasira kwa sababu umeolewa. Kuna watu waliona hasira uliingia ndege. Kuna watu waliona hasira umeolewa na mzungu.
Wewe unafikiri ni kawaida mzungu akuoe na wako na wazungu wao? Maundu mangĩ mũtigage kũmoyaga ũguo na hao wazee muheshimu. Wewe kwanza kama uko hapo umeolewa na mzungu, respect that husband of yours. Aliacha Jennifer Lopez, eh? Aliacha, eh? Aliacha nani? Majina ya kizunguzungu, zimleta majina ya kizunguzungu. Aliacha Dolly Parton. Unasikia hiyo jina inakaa kama sausage, ni kama kitu mtu anaweza kukula. Akaoa Rebecca. Eh? Aliacha Toni Braxton. Aliacha Toni Braxton akaoa Kavindu. Andũ a Ngai, na wewe tu unachukulia ni kawaida. Wewe unafikiri ni kawaida uingie ndege, uolewe ni mzungu, mkuje na yeye, familia yenu hakuna mtu mweupe kama huyo. Ule mweupe kwenu kabisa, ule mweupe kwenu kabisa kabisa, ule mweupe kabisa kabisa kwenu ni sampuli ya Raila Odinga. Alafu unaleta mtu mweupe mpaka watu wa kijiji wanamwangalia namna, mpaka mkipita kwa barabara watu wanaona hii kitu ambayo wameona si kitu ya kawaida. Alafu unacheza cheza na huyo mzee. Si shukuru Bwana, si useme ni asante kwa huyo Bwana Mungu amekupa. Heshimu huyo mzee. Yaani wazazi wao, wazazi wa mume wao wako ni weupe wote, hakuna mtu mweusi. Wewe ndio unaingia huko mweusi kabisa na wanakupenda. Muga gutire Ngai. Niĩ unanikoma kama kagandũ aya. Unajua nilienda kutembea kwa Mukamashi, nikapata mzee wake Muamerika. Ile kizungu anaongea, mimi nasema tu yes, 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 exactly, exactly. Yes, sababu sisikii kitu. Nasikia kizungu ingine inatoka na mafumbo. Washa niwaambie ukweli. Inatoka na mimi nilikuwa nimeenda kudeliver vitu. Mimi na dereva wangu tunasema, oh yes, salt be high. Yes, exactly. Yes. Oh, hey, exactly. Yes, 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 yes. God bless you. Sasa tukienda tukasema God bless you, sababu hakuna kitu tunasikia. Na wewe unachukulia ni kawaida. Eti mzee atatoka kwa kazi haujampikia chai. Unamuongelesha vile unataka. Wewe hapana cheza. Biblia imesema hivi, mambo mengine Mungu anayatenda ndiposa aonyeshe utukufu wake kwa wale waliokudharau. Sio uwadharau. Na ushike hapo. Sio uwadharau. Baba alifanya na muda hiyo ndiposa watu waliokudharau wakauliza yuko wapi Mungu wa hii familia, awaonyeshe sasa akiwa Mungu. Praise the name of the Lord. Amen. Sema amen. Wangapi wanasema oh hallelujah? How many of you wanasema saidia baba? I can see a lot of you. Mstari wa 11 iko na nguvu mingi sana. Mstari wa 11 iko na nguvu mingi sana. Inasema hivi. Hebu sikia. Inasema hivi mstari wa 11. Tazama, wote walioona hasira juu yako watahayarika. Kuna watu waliona hasira sababu ya baraka zako. Usifikiri ni watu wengi waliona wanakufurahia sababu umebarikiwa. And that's why mimi nilikwambia mimi mambo yangu huwa post Facebook. Najua ni watu wengi wanaona hasira wakati wanaona kufanikiwa kwangu. Mimi hata gari nikinunua siwezi weka Facebook. I can't. Umeshawahi niona mimi nimeweka gari Facebook? Mimi mke wangu hata abebe mimba hauwezi kumuona na Facebook. Mtoto wangu hata akizaliwa hauwezi kumuona Facebook kama hajafikisha zaidi ya mwaka. Sababu ni watu wengi sana, watu wengi sana wanakasirika. Si Biblia imesema mstari wa 11, nirudie tena kwa wale ambao hawashiki. Imesema mstari wa 11 ikasema vizuri, tazama wote walioona hasira. Unafikiri ni watu wangapi wanaona hasira sababu ya ndoa yako? Ni watu wangapi wanaona hasira? Hasira wanaiona sababu ya maisha yako jinsi ulivyo. Uliingia ndege, ni watu wangapi wanaona hasira? Hey, eti unafanya kazi kwa Mwarabu unakuja Kenya na unarudi kwake. Yaani umemweka pause. Kutafutwe mtu wa kukusimamia kazi. Kuja Kenya utembee miezi miwili. Urudi huko huko. Huko huko urudi. Na wewe tu unachukulia hilo jambo ni mzaha. Jitie nguvu katika Bwana. Mekushika na mkono wako wa kuume. Katika mashimo mnaingia, mnaingia na yeye. Katika matatizo yote unaingia, mnaingia na yeye.
Can somebody say amen? Hebu nimalizie neno niende kazi, sababu pia tunakutana tena saa 2. Nataka tukutane saa 2, nataka niende nitafutie watoto wangu unga. Natumai ningeendelea na message hii. Ina nguvu sana, inanitia nguvu sana. Huu ujumbe unanitia nguvu, and to me this message is an eye opener. Si mtu aseme amen. Wote waliona hasira. Kuna mtu anaona hasira tu sababu yako kunona, kunona peke yake. Kuna mtu anaona hasira sababu hauna pimples katika uso wako. Anataka ukae na pimples ndiposa usipate mtu wa kukuoa, ama ndiposa huyo mume mko na yeye aone uko na pimples za kutupa. A lot of people with evil mind, evil minded, a lot of them loitering around calling you my friend, my bestie, whatever, I don't know. Huh? Siriedaga sikateremkanga. Wacha nikwambie, jitie nguvu katika Bwana. Siku ya jana nimeenda kuombea mtu mahali. Nilienda kuombea mtu siku ya jana. A certain woman anafanya biashara mahali. Na wakati nienda kuomba kwa biashara yake, hiyo biashara ilikuwa inaendelea vizuri sana. Akaniambia, "Pastor, all of a sudden biashara yangu ilikuja ikakwama." Na tukiomba, wacha nikwambie, tukiomba, I don't know what happened. Kulitoka upepo, sijui ilitoka wapi. Mbegu tatu hapa Kasarani, mbegu tatu, sampuli ya mbegu za avocado kubwa sana, zikatoka zikaanguka mahali tunaombea ni hapa, zikaanguka katikati yetu kuu. Mlango tumefunga, hakuna mianya kwa hoteli, nikashindwa ni mtu amerusha ama ni nini. Tukasema amen, nikazifungua. Mimi nabebanga anointing oil, nikazishukua, na sababu hatujui zimetoka wapi, tukaziweka moto, tukaakisha kibiriti. Amen. Tulipochoma leo hii amenipigia simu, customer wanakaa mpaka nje, na kwa wiki mzima amekuwa akipika chakula akimwaga. For 7 days amekuwa akipika chakula amemwaga. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu amekushika na mkono, atafichua mpaka yote yaliyofichwa katika siri. Wakati biashara yako inaendelea vizuri, wache kuambia watu natengeneza faida ya pesa fulani, utalilia kwa show siku moja. Acha kushinda ukiambia watu my husband has a lot of money. Unajua kwa mwezi kai mi hata huwa nashangaa. Imagine nabomolewa nywele yangu, mi huwa nabomolewa na week. My husband wa, tuseme like see, tuseme hebu kwanza nimeze mate, tuseme kwanza kwa nini, unaona one month kiasi kiasi, one month analipangwa tuseme like 400K, na hizo 400K, imagine my husband ananipatianga 100,000, na sio za budget na sio za nini, na niko job, hizo ni zangu za kunispoil nywele, makusha, mambutu, mambutu ni hizi mambutu na makeups. Imagine I love my husband so much. Nataka ummeet siku moja yake mjuane, naweza fly nimwambie wewe ni best yangu, tulikuwa tunasoma na wewe primo, naweza furahi ile siku matampeleka hapa majuane, eh? Eh? Utaona kuna watu wanaona hasira sababu yako. Utaona kuna watu wanaona hasira kwa sababu yako, kwa sababu yako, na ni wewe tu ulifanya waone hasira. Sababu mdomo mingi ni ya nini? Kanua kaingine gake ni ya nini? Ni ya nini mdomo mingi? Jitie nguvu katika Bwana. Jitie nguvu katika Bwana na ujue ya kwamba amekushika kwa mkono wake wa kuume.
Walioona hasira sababu yako watadhaharishika, watapata matatizo, watashangaa, watapanua vinywa watakavyoona jinsi ambavyo Baba amekutenda, watakavyoona jinsi ambavyo Bwana amekutetea, watakavyoona vile ambavyo Bwana amekusaidia. Hili neno sikusaidii sababu kuna sadaka unanipatia, hakuna kitu unanipatia mimi. Na kupatia likuondoe katika kifungo ambacho uko ndani yake. Sio kulipwa, mimi nimelipwa na mtu. This program is not sponsored. Hakuna mahali tunaleta advert, ninapiga post, mnaona tunaleta advert ya Pampers na Kiwi. Hakuna. Hii ni ibada ya kujitolea, mpaka wifi, mpaka data ni kujinunulia. Hakuna siku mimi nimemaliza ibada hapa nikakwambia, he, mtu ukienda kutugurira bados no atugurire. Hakuna. Mimi sijawahi. Ni ibada ambayo fully committed to the work of the Lord. Nimekuja nikwambie ndiposa usaidike, ufaidike, upate matatizo, upate shida, uache shida, ndiposa maisha yako unayoyaishi ubadilike na uinuliwe na Mungu. Nimekwambia kuna watu wengi sana. Kuna watu wengi sana ambao hupata hasira sababu yako. Na utakapowagundua, utakapowajua, shida zingine ni wewe unajileteanga. Wewe ni wewe hagira thina ucio. Mniangalie kama kuna mtu anataka kuokoka. Sijui kama nimeona namna hiyo ama ni macho yangu. Sijaona vizuri. Kama ama si mtu alikuwa anataka kuokoka. Afadhali mambo yote isimame, tumuombe. Oh, hakuna. Mimi nilikuwa nimeona vibaya. Bwana asifiwe sana. Sisi ndio shida. Sisi ndio shida. Acha kublame shetani, wacha kublame Mungu. Bobby, tuache kublame. Mimi nilijua kufanyia mambo katika siri. Na nilio nginya rĩrĩa ndĩrakua nĩ thĩna, andũ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Hakuna anajua. Hakuna. Hata leo asubuhi nikikuja hapa kuhubiri, askari wamenishika. Mwenye tu alikuwa amenishika siku nyingine amenishika. Ameniambia wewe hauja pastor, haujanunulia hii gari miguu na kupeleka ndani. Kunipeleka kwa OB. Mwenye kuniandikia kwa OB nimwambia niandikie mimi niende nikahubiri. Nitarudi nijireke ndani ya polisi. Mwenye kuniandikia kumbe hata yeye ni mfuasi wa kanisa hii wa simu. Silent listener. Kwa sababu Mungu akikushika na mkono, Mungu anakuelewa na anakujua. Anajua ile matatizo uko nayo. Na atakupigania katika hiyo matatizo. Atakutoa katika hiyo matatizo. Kwenda kuniandikia hakuniandikia. Akasema pastor, ile kazi unafanyanga. I am a policeman. Na ni Mkamba. Na nakwambia anajua. Na pengine saa hiyo ako hapa, sijaona jina yake sababu aliniambia baka ile jina nakujanga nayo. Leo sijaona. Ameniambia baka ile sermon tulihubiri jana. Baka ile sermon tulihubiriwa na mama kanisani Sunday, ameniambia. Atakushika na mkono, atakuongoza katika njia za kweli na katika njia za haki. Kama utahubiri injili kwa faida yoyote ile, nakwambia you can't deliver kile ambacho Roho wa Mungu amepanga kudeliver. Hauwezi. Kuna pastor mwingine aliniambia kwake sadaka ikitolewa, ikichukuliwa na kikapu, inaingizwa vestry. Aangalie kwanza kile wametoa. Kama hawajafikisha 10,000, injili ni lazima akate. Sasa nikajua kumbe siku hizi tunaishi sio Roho anafanya kazi, ni sisi tunagawa neno kulingana vile tunataka. Sasa mimi nilikuwa hapa, nilikuwa nimekuja hapa nisome mistari mitano tumalizie. Sasa angalia, nimesoma tu mistari miwili. Roho wa Mungu ametufanyia ile kazi alikuwa anataka kutufanyia. Na masaa imeisha. Na kuna mtu leo amefaidika. Na kuna mtu leo amebadilika. Na kuna mtu leo ameinuliwa. Na kuna mtu leo macho yake amefunguka. Na kuna mtu leo maisha yake hayatawahi kuwa vile yalivyo tena. Ukweli kama si ukweli? True or false?
Wale watu walioona hasira sababu yako, nimekuja leo kuwaambia, mtashangaa. Sasa mtakufa, sababu hasira mlioona itawarudia nyinyi. Baraka ambazo Bwana ametupa, utukufu ambao Bwana ametupa, neema ambayo Bwana ametupa, kibali ambacho Bwana ametupa, atazidi kutupigania, atazidi kutushindania, atazidi kutushika kwa mkono wake wa kuume, atatuongoza, ataingia na sisi katika kila shimo. Tukirushwa kwenye shimo, anaingia. Hivyo ndivyo alifanya katika Shadrach, Meshach na Abednego. Walipowekwa kwenye tundu la simba, akaingia huko kwenye tundu la simba. Na nikawahubiria, sijui ilikuwa nini, nikawaambia kile ambacho kilizuia simba kumkula Danieli ni kitu kimoja. Yule Mungu tunamwabudu anaitwa Simba wa Yuda. He is the Lion of Judah. Eh? Kwa hivyo alivyoingia ndani ya Danieli, Danieli naye akakuwa simba wa Yuda. Ah, hauelewi? Alivyoingia ndani ya Danieli, Danieli akakuwa simba wa Yuda. Kwa hivyo simba haingekula simba mkuu. Unaelewa vile namaanisha, Marian? Kilichofanya Shadrach, Meshach na Abednego wamewekwa kwenye tanuru la moto, moto haiwakaribii, sababu yeye mwenyewe ni moto. Alipoingia ndani yake akawa moto. Moto na moto hazikosani, moto na moto huwa zinasikilizana. Mwenye kupata hasira, endeleeni kupata hasira. Wenye makasiriko, endeleeni kupata makasiriko. Wenye masengenyo, endeleeni kupata masengenyo. Kama hamtatujoin tuwaonyeshe jinsi Mungu anavyofanya kazi, wapendwa, mtapata tatizo, mtapata tatizo, mtapata shida, mtakufa mbele ya wakati wenu. Stress will kill you. Omena jaija. Bwana asifiwe sana. That is what God has deposited in me today. And I believe and trust. Ametransfer, amekuwekea ndani yako. Mchungaji Joyce Joyce, mimi najua Mungu amekiweka kile ambacho alikuwa ameniwekea ndani yako. Ukweli kama sio ukweli? Na nitahubiri hiyo injili ya ukweli, kunyeshe, kutokee jua, kukue na nini, kukue na nini, tutahubiri hii injili mpaka Kristo Yesu atakaporudi. Na hatutoki katika kweli na haki, hatutoki katika njia zake, hatutoki katika ukweli wake. Aha, aha, hapana, hatutoki. Na wale wanatarajia tutatoka. Sasa kuna mtu ameasha hapa moshi, itanisumbua. Amen. Hiyo moshi itanisumbua sana, wacha tuhame tuende mahali pengine. Mimi nina chuki sana na moshi na vumbi. Icio nĩ indo igĩrĩ tũtaiguithanagia nacio. Nĩ ndĩ allergy ya ndogo na rũkũngũ. Tweherahere haha juu ya harĩa tũgũthiĩ hatarĩ na riũa. Hiyo moshi itanisumbua sana. Bwana asifiwe sana. Sijui ni wapi tutaenda kwa kivuli, sababu hii nayo itachomwa na moto. Hallelujah. Sababu nilikuwa nataka tumalizie. Hebu tuona ndogo hiyo. Si mnaona hiyo moshi? Siwezi kuhubiri na hiyo. Siwezi kuhubiri na hiyo moshi.
Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jitie nguvu katika Bwana. Ujitie nguvu katika Bwana. Nami nakwambia hivi na ninakuhakikishia hivi ya kwamba wakati wowote utakapojitia nguvu katika Bwana, anytime utakapojitia nguvu katika Bwana mpendwa, utaona ushindi wake na utaona neema yake na utaona utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nguvu na utukufu wa Mungu zinaishi katika wale watu ambao wanamtarajia, wanamgoja, wameweka tumaini lake katika Mungu. Amen. Kwa hivyo mpendwa, usifadhaike. Kuna Mungu ambaye amekushika na mkono. Kuna Baba ambaye amekushika na mkono wake. Wacha wale wanaoendelea kupata hasira juu ya maisha yako waendelee kupata. Wale ambao wanaendelea kukasirika, wacha waendelee kukasirika. Lakini ukweli ni kwamba aliyekushika na mkono wake atakushindania katika kila hali, katika kila tatizo, katika kila vita. Ngai ndagatũtiga na hatuachi. Bwana asifiwe sana. Na hatuachi. Amen. Na kwa sababu ya hayo nataka tuweze kuomba wapendwa. Najua kuna wengine nimewachelewesha, mtaniwia radhi, mtaniwia radhi wale ambao nimewachelewesha. Wacha tuombe. Tumetatizwa, tumetatizwa na moshi. It is all over. Kwa gari ni mbali sana, hatutafika saa hii. Nĩnduona ndogo ĩyo yaihũra gũkũ guothe. Kwa hivyo tutaweza kuomba na najua ya kwamba tutabarikiwa na Bwana na ataweza kututenda mambo mema na mambo yaliyo makuu. Wacheni tuombe. Tunakushukuru Mungu wa agano kwa sababu ya neno lako ambalo umetupa siku ya leo. Ni wewe ambaye umetunenea, ni wewe ambaye Baba umetuongoza. Uinuliwe na utukuzwe kwa sababu wewe ni mwamba uliye imara na wewe ni Mungu mkuu. Baba, bariki yeyote yule ambaye amesikia neno lako siku ya leo, popote alipo ukamuinua, neno lako likafanya kazi juu ya wapendwa hawa. Baba mwema, naomba kibali chako na utukufu zikaandamana nao siku zote za maisha yao. Wainue, wabariki, sababu una nguvu na utukufu. In Jesus name tumeomba na hata kuamini. Hebu tuseme amen. Ngai amũrathime mũno. Bwana awabariki na watende mema. Ninawapenda sana sana zaidi ya sana. I love you all of you. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Yesu ni Bwana ndani yangu. Wema wake umenitosha, fadhili zake zimenitosha. Nataka nisajili watu wachache. Najua gadget yetu inaweza zima anytime as from now. Haisikizanangi najua. Haisikizanangi najua. Utasikia imeanza kuleta shida ya network. All of a sudden utasikia imeenda off. Nataka niwasajili na najua kwamba Bwana atawabariki. Nambari yangu ya simu ni 0720247136, 0720247136. That is my.